Mimi jina langu ni Omar Khamisi, ni mkurugenzi katika taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa My Hope Foundation. Lengo la taasisi hii kama jumuiya nyingine zisizo za kiserikali ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kufanikisha vyema mambo yake yanayohusu jamii, kiuchumi, kiutamaduni, kimazingira na mambo mengine kadhaa ambayo serikali imejipangia. Na ndio maana leo hii nikawepo hapa kuunga mkono zoezi zima la Sensa ambalo serikali imepanga litekelezwe tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda nieleze wazi kwamba kutokana na umuhimu wa zoezi hili, taasisi hii ya My Hope Foundation ikishirikiana na serikali inapita sehemu tofauti kuunga mkono suala hili la Sensa la mwaka huu kutokana na umuhimu wake. Hapo awali watu wengi ilikuwa hawaelewi umuhimu wa Sensa, na ndio maana kutokana na ufinyu wa taarifa za miaka iliyopita na matokeo ya Sensa kwamba watu wengi hawaandikishi, ingawaje kunakuwa na hasara kubwa, ndio maana leo tukaamua kwa jitihada za maksudi kupita sehemu moja na nyingine kutoa taarifa na kuelezea umuhimu wa Sensa. Sisi kwa kweli tumefarajika sana, hasa kwa kumuona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni kuwepo hapa leo. Ni heshima kubwa kwetu, lakini pia ni heshima kubwa kwa taifa, kwa sababu taifa ndiyo lililoamua mambo haya. Mwenyezi Mungu ambariki kwa jitihada zake ambazo zinaeleweka, na ndiyo maana tukasisitizwa kwamba mtu huyu tuwe naye hapa Njuguni. Ndugu wananchi, kwa kweli Sensa ina mambo mengi. Mimi tu kwa ufupi sana nieleze, kwa sababu mengi yatakuja kuelezwa na mratibu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Naomba niseme tu kwamba Sensa ni zoezi muhimu la kitaifa ambalo ni kutokana na zoezi hili ndio tunapata hesabu sahihi au data sahihi ya watu kutokana na maeneo wanayoishi. Data hii sahihi ndiyo inayokwenda kutumika katika taifa kuleta maendeleo katika sehemu ile husika. Iwapo data hii haitopatikana kwa usahihi, matokeo yake ni kuweza kukosa huduma za jamii ambazo serikali imepangia kupata watu wake katika sehemu fulani. Tuchukulie mfano Wingwi leo, watu kama pana watu milioni 3, ikawa watu hao hawakujiandikisha, wamejiandikisha watu milioni 2. Tatizo hili la upungufu wa watu milioni 1 litaleta athari kwa wale watu milioni 2 waliojiandikisha, kwa sababu ile si hesabu sahihi ya watu. Maana yake ni kwamba hata hizo huduma zitakuja za watu milioni 2 badala ya milioni 2 ya watu, milioni 3 ya watu waliopo. Kwa hiyo unapokosa zoezi la Sensa kujiandikisha, maana yake ni kwamba unamtafuna mwenzako, unamrudisha nyuma mwenzako, lakini sio mwenzako tu, bali pia ni taifa kwa jumla. Sensa kwa maendeleo ya watu. Tushiriki katika zoezi la Sensa la tarehe 23 mwezi wa 8.
Ndugu wananchi, jukumu la Sensa ni jukumu la taifa, lakini nani wamekabidhiwa kuendesha jukumu hili? Ni Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ikishirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania Bara. Lengo kuu la Sensa ni kupata kujua idadi ya watu wanaoishi au tulionao katika Tanzania hii. Nini umuhimu wa Sensa katika kwetu sisi na kwa serikali kwa ujumla? Jamani, Sensa ina umuhimu mkubwa sana. Sensa ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu tukiangalia, nataka nianze tu kwenye hatua ndogo kabisa, nianze chini nipande juu. Sensa katika nyumba yetu, kila mtu anakuwa anafanya Sensa kwenye nyumba yake. Kwa nini nikasema hivyo? Nasema hivi kwa sababu wewe katika nyumba yako unahesabu pengine una watoto 6. Kati ya watoto 6 wale na baba na mama pengine mko 8.
Matarajio yako pengine utaweza kupika kilo 2 au kilo 1.5. Haitawezekana wala haielekei kwamba labda ukachukua wewe una watoto 6 ukaenda ukatafuta kilo 10 ukazipika pale. Hii ni sensa. Kwa maana hiyo sensa inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani. Na ndio maana naanza hapa chini kwa maana ya nyumbani, kwamba inaanza nyumbani lakini inakwenda kuanzia ngazi ya nyumbani, ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Kwa maana nyingine kwamba labda kwa mfano mdogo tu niseme kwamba wananchi wa shehia ya Njuguni hapo, kwa mfano kuna masuala ya ugawaji wa vyandarua. Nitoe mfano mdogo. Ugawaji wa vyandarua, wanapita makarani mle, wanauliza watu waliomo mle ndani, pengine eje watoto waliomo mle ndani, kwa maana ya kutaka kujua kwamba mna watu wangapi na kama vyandarua vinahitajika vitahitajika vingapi. Hiyo pia ni sensa jamani. Sasa umuhimu mkuu wa sensa kwa taifa ni kupanga mipango ya maendeleo. Ili uweze kupanga mipango ya maendeleo lazima uwe na sensa. Tunahitaji suala la maji. Kwa hiyo tunaangalia, je, katika shehia ya Wingwi Njuguni tuna watu wangapi labda pengine walioko pale, na tukiangalia miundo mbinu ya maji kwamba labda haitoshelezi, ina maana kunahitajika nguvu zaidi kwa ajili ya kuongeza huduma ya maji. Lakini hivyo hivyo tukaenda kwenye elimu, na ndio maana ukakuta kwa sasa hivi kati tunavyokwenda hizi shule tunazokuwa nazo tunaona kwamba hazitoshi. Hii yote ni nini? Hii yote ni sensa. Ni sensa kwa maana ya kujua wanafunzi tulionao. Kwa maana hii sasa tunahitaji kupata mabanda kadhaa. Sasa hivi tuna mabanda ambayo haya tulionayo kwa mfano ni ya chini, lakini hapo baadaye tutaona kwamba hata haya hayatotosha, tunahitaji kujenga gorofa. Kwa nini tujenge gorofa? Tunajenga gorofa kwa sababu tunahisi kwamba wanafunzi tulionao sasa hivi wamekuwa ni wengi, kwa hiyo mahitaji yanakuwa yanaongezeka, kwa maana kwamba wanafunzi watahitajika wawe wengi na madarasa yawe ni mengi. Kwa maana yangu ni kwa kutoa hivyo, naomba nielezee tu faida ambayo labda inapatikana kwenye sensa. Jamani, nimezungumza huo umuhimu wa sensa. Umuhimu wa sensa, faida yake ni ile ile ambayo nimezungumza kwamba wewe katika kaya, nimetolea mfano wa vyandarua. Nimetolea mfano wa vyandarua kwa sababu kama itakuwa kwa mfano hapa umekataa kuhesabiwa au umekataa kutoa ile takwimu sahihi, it means kwamba mahitaji utakayoyapata yatakuwa ni machache. Lakini ukitoa takwimu sahihi na watoto 6 pengine chini ya miaka 5 labda nao watatu, it means kwamba wale wote wanaostahili kupewa watapewa. Hii ndio faida ambayo tutaipata kwa kuzingatia kwenye suala hili la sensa. Lakini hasara yake ni hii, tena hasara kubwa sana. Ameeleza mkurugenzi hapa, ametolea mfano kwamba labda kwa mfano hapa shehia ya Wingwi Njuguni kwa mfano tungekuwa na wananchi kama milioni 3, lakini wamejiandikisha ama wamekubali kuhesabiwa wananchi kama milioni 2. Kwa hiyo milioni 1 wale wana hasara zaidi kwa ajili ya wale milioni 2 ambao tumejiandikisha. Sasa hii ipo katika hali zote, ipo katika hali zote, ukianzia kwenye masuala haya ya maji, masuala ya elimu, masuala ya afya. Kwa hiyo kama tutakosa kujiandikisha, ina maana mahitaji yetu ambayo tutahitaji yatakuwa ni machache, tukizingatia na watu tulio nao. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kwamba kutoa taarifa, tena taarifa ambazo ziko sahihi.
Wilaya Micheweni, wilaya Micheweni. Na mimi pia niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana leo hapa kuweza kujadili hili jambo letu adhimu. Lakini kwa upekee napenda sana niwapongeze na niwashukuru sana wenzetu wa My Hope Foundation kwa upendo wao mkubwa leo hii kuja kuungana nasi wana wa wilaya Micheweni, hususan wananchi wa shehia hizi tatu, Wingwi Njuguni, Mtemani pamoja na Mapofu. Lengo kubwa ambalo wamekuja nalo ni kuja kutuhamasisha juu ya suala zima la sensa. Wananchi wenzangu, naombeni sana Hili ambalo wenzetu hawa wa My Hope wamekuja nalo kwa uzati wa nafsi yao, kiukweli tuseme wametupendelea, kwa sababu ndani ya wilaya Micheweni kuna maeneo mbalimbali, tuna shehia 25, lakini kwa upekee wakasema hapana, twendeni pale kwenye shehia hizi tatu tukawakutanishe wananchi wa shehia hizi ili tuwape malengo hasa ya sensa ni nini. Kwa kweli tuwapigieni makofi wenzetu hao. Lakini chengine, wananchi wenzangu, napenda sana tumuombeni dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya mazuri ambayo anaendelea kutufanyia wana wa wilaya hii ya Micheweni. Lakini kwa upekee vile vile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mama anaupiga mwingi. Kwa kweli viongozi wetu hawa tuendeleeni kuwaombea dua, lakini niendelee kuwaomba tujitahidi kushirikiana kwa pamoja ili lengo la serikali yetu liweze kufikiwa. Wananchi wenzangu, ndani ya miezi mitatu ama miwili iliyopita tulikuwa na suala zima la utambuzi wa makazi. Lile suala tumelikamilisha kwa mashirikiano yenu ya pamoja. Baada ya watendaji wetu kufika katika maeneo yenu, mkawapokea vizuri na hatimaye kila mmoja akaweza kupata namba ya nyumba yake. Naombeni sana wananchi wenzangu, zile namba ambazo tumeziweka ujue kwamba zile namba ni utambulisho wako na tumeanza kuzifanyia kazi. Usije ukadharau ukaja ukazifuta namba zile. Kila mmoja aijue nambari ya nyumba yake ndani ya kichwa chake. Akiulizwa tu kama alivyosema afisa wa sensa hapa, ikitajwa namba 20 inajulikana kama nyumba hile ni ya Bwana Hamisi Ali Hamisi ndani ya ule mtaa wako, kwa sababu tuligawa mitaa, kuna mitaa mbalimbali. Kwa hiyo naombeni sana zile namba tuzitunze, zile namba tusizifute. Ikiwezekana kwa yule ambaye ana uwezo, baada ya kuwekewa ile namba ya kuchora, basi kuna namba za vibati. Unaitengeneza namba yako ya vibati kwa maelezo ambayo yatatolewa, basi hatimaye unaibandika kwenye nyumba yako, na mwisho wa siku ile namba haifutiki na inabakia. Kwa sababu nikasema hivyo, namba zile zitatumika, na naambia kama tumeanza kuzitumia, na zitaturahisishia kuweza kutambulika wapi wewe upo. Haitokuwa tena mtu anapoulizwa Bwana Ali Hamisi Ali tukaanza kutafuta pana muembe, pana nyumba, pana msikiti, lakini moja kwa moja utaambiwa nenda kati mtaa fulani, nyumba namba ngapi, nyumba hiyo ndiyo ya Bwana Hamisi Ali. Wenzangu waliotangulia tayari wameshatoa maana kamili ya sensa, lakini na mimi nataka nigusie umuhimu wa sensa na hasara ya kuto kushiriki katika suala la sensa. Niwaambie tu wananchi wenzangu, sensa iliyopita ya 2012 wana wa wilaya ya Micheweni hususan jimbo hili tulifeli. Walio wengi tulikataa kuhesabiwa. Ndio maana ukakuta kuna mambo mengi ambayo tunayakosa na tunapiga kelele. Kweli si kweli? Tukija kwenye suala la maji, maji yamezidiwa. Tukija kwenye suala la umeme, umeme umezidiwa. Tukija kwenye suala la mashule, skuli zimezidiwa. Tukija hospitali, hospitali zimezidiwa, kwa sababu zinaweza zikaletwa dawa za miezi mitatu, zile dawa hazitimizi hata mwezi mmoja. Unakwenda hospitali unasema hakuna tena dawa. Lakini tulisahau Kwamba hapo nyuma tulikataa kuhesabiwa, lakini naomba sana wananchi wenzangu, sensa ya mara hii kwa kweli sote tujitokezeni kuhesabiwa.
Naomba nishauri. Ushauri wangu una vidokezo vilivyotuathiri watu wa Wingwi vilipo hai mpaka sasa. Sababu ya jimbo hili kuwa linaunganishwa na watu wengine ni kukataa kuhesabiwa. Tuliunganishwa na Mgogoni wakati sisi ni watu wengi zaidi kuliko ingeunganishwa Mgogoni sita, basi sisi tunawashinda kwa wingi, lakini wenzetu hapa wakakataa, tukaunganishwa kule. Hivyo hivyo tumeunganishwa mpaka mjini Wingwi sasa, mpaka mjini Wingwi, wakati sisi watu wa mjini Wingwi wote na mpaka Mgogoni tuwashinda idadi ya watu wengi hapa. Kwa maana hiyo lile kosa tulilolifanya, na waomba wenzangu na waomba wazee wangu, tusilifanye tena mara hii, tutaathirika. Ushahidi mwingine wa kwamba tulifanya kosa, watu wote wana mahospitali makubwa ya ghorofa, chetu ni kitundu kile pale ni kitundu, hakitoshi hata watu wa kijiji kimoja cha Jambonia tu kile pale, kwa sababu ya kosa tulilofanya. Nawaomba wenzangu na wazee wangu, tusifanye kosa, tukubaliane na hili neno. Hapana mtata mmoja usio na magorofa mawili, sie bado hatuna. Kisa ni hicho hicho. Nawaomba wenzangu tuachane na hili neno ili na sisi tulingane na watu wengine. Tuna mahitaji mengi.